Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kama nilivyokuambia kwamba jana alikuwa kwenye show ya BBTT Memorial Festival 2024. Na hapa bwana kuna hii video ambayo Zuchu bwana akiwa anaonesha ufundi wake wa kukata mauno, kukata nyonga, kuonesha bwana jinsi ambavyo alivyo mwepesi na kiuno chake ni laini. Na huyu akaja akasema hakuna msanii anayemfikia Zuchu au anayempita Zuchu katika swala zima la kukatika. Yakasema kwamba wacha niongee kitu hii nitoke. Zuchu kuvaa kama msanii bado sana, na kuimba live bado yuko nyuma sana. Kama yakasema kwamba yani wewe, anasema kwamba wewe kwani, anasema wewe kwani wewe unaweza kwamba wewe kwani wewe unaweza imba, mbona hatukujui? Anasema kuvaa kwenyewe hoi tu hapo mpaka leo DP unatumia snap. Anasema kwamba unachekesha wewe, unapomkosoa mwenzio make sure wewe uko perfect. Huyu akaja akasema pia kwamba nimemshauri cause yeye ni msanii, mimi hata kwamba nimemshauri cause yeye ni msanii, mimi hata nikimes hakuna mtu ananijua. Yakasema kwamba ndo sasa usiseme hajui kuimba, unachekesha. Kwa sababu kwamba kuimba live ni kweli hawezi, ila kuondoka na kurekodi na mkubali. Huyu akaja akasema kwamba oh, basi kaimbe naye basi live. Yakasema kwamba wewe unautaka sio bure. Kwa sababu kwamba mimi najua nimepata mtu wa kuchangamsha naye, wa kuchangamsha naye. Anasema kwamba kumbe bando lenyewe la kuungaunga tu na photoshoot ime kudanganya, ukajiona umewini. Huyu akaja akasema pia kwamba Gigi ana pesa, kwamba Gigi mapesa anajua sana haya mambo kuliko Zuchu. Pia akasema kwamba sana tu. Akasema kwamba Gigi ni hatari. Sauti ya Zuchu bwana ni nzuri, ukisikia kwenye wimbo tu. Atakuwa na shida labda kifua. Ndio maana sauti yake sometimes ni kama imebanwa. Kwa sababu kwamba ndio sauti za mavokalisti zilivyo. Anasema I am a music expert. Kwa sababu kwamba huyu yake huwa imebanwa, ni kama anapumwa hivi. Kwa sababu kwamba anumwa asma. Anasema kashasema. Sasa kwamba msanii sawa, ila kwa sisi watu wa kawaida hata mimi namshinda. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli. Sasa kwamba we muongo bwana hujui. Kwa sababu kwamba jirekodi nitumie DM nione. Kwa sababu kwamba hiyo ni kweli. Alafu namba so ile inaishia na 89. Anasema kwamba make nataka nikutumie hela ya maji. Kwa sababu kwamba mbona huyo kamziba sasa kwa nini? Yakasema kwamba sasa huyo kaka na nguo lake la blue kasogea kumkinga kamera ya nini? Kasogea kukinga kamera ya nini? Okay. Yakasema pia kwamba hakika mbishi kakubali au kweli Zuchu ni kiboko. Huyu akaja akasema kwamba huyo anachokoza tu. Yakasema pia kwamba si kamkuta Snura kastafu. Anasema hayo mambo yalikuwa ni ya Snura. Huyu akaja akasema pia kwamba lazima usikie eti lazima usikie kihisia fulani hivi. Yakasema kwamba sasa unadhani kwa nini Mondi hamchoki Zuchu? Ni kwa sababu ya mauno. Kwa sababu kwamba sio kukatika tu, hadi kuimba na kuandika hakuna mtu anamfikia Tanzania. Kwa sababu kwamba mbona kama anaona kitumbo kwa mbali. Kwa sababu kwamba kitumbo mbali, mambo yote nyonga. Kwa sababu kwamba Zuchu wangu jamani nakupenda. Anasema kukatika hata mbuzi anaweza, labda kama kuna kingine. Kwa sababu kwamba msanii wangu pendwa kwa emoji za love. Kwa sababu kwamba utafikiri wako msibani. Kwa sababu kwamba si havai kigodoro huyo. Anasema kwamba wakike wengine vigodoro vingi wanaogopa vitaanguka stejini. Yakasa kwamba ila anasemaje huyo? Anasema kwamba Gigi anamzidi sana tu na anamzidi mbali tu katika swala zima la kukatika.
Yakasa kwamba huyu anajua kila kitu. Kwa kwamba mbona anaji sasa kwamba kabisa nakapenda sana haka kaZuchu kwa kweli. Kwa sababu kwamba hamna mtu umo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua na anajua sana. Yakasema kwamba Zuchu rangi ya blue imekutoa mchicha sana. Sema kwamba njoo ununue t-shirt ya blue uvae na hicho kipensi. Anasema kwamba kipensi nyanya baada ya shosho gangu utaipenda. Yakasema pia kwamba profile yako inaongea sana. Anasema badilisha kabla kwamba profile yako inaongea sana. Anasema kwamba badilisha kabla kumvisha Zuchu. Kwa sababu kwamba energy ipo hali ya juu sana kwa mtoto wa kike. Kwa sababu kwamba my favorite female artist. Kwa sababu kwamba no one woman artist. Yakasema pia kwamba hapa ni nyumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo aliona awarushe wanawake wenzake. Anasema sasa nyimbo gani hii? Yakasema kwamba ndugu zangu wa Instagram leteni vitu used. Okay. Yakasema kwamba wauni hajawaiga. Kwamba wauni hajawaiga. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba amependeza by the way. Nikimuona huyu dada moyo wangu waga unaenda mbio, nampenda sana. Kwa sababu kwamba watakuja hata wasiotembea. Kwamba na watakuja hadi wasiotembea. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba amenenepa sana sasa hivi Zuchu. Yakasema pia kwamba Zuchu mimi nampenda kwa sababu kwamba hajapendeza jamani. Kaptula la Zuchu ka nimelia sana kuona chupi ipo kwa choo. Yakasema pia kwamba okay, ila hii ndio sababu watu wanapenda kutembelea page yetu. Yakasema pia kwamba Tiffah kaanza kuimba. Yakasema kwamba hakuna vibe kabisa. Kwa sababu kwamba anauliza swali wasanii wetu siku wakitoa nguo moja kuweka sokoni, kwamba anauliza swali wasanii wetu siku wakitoa nguo moja kuweka sokoni itapanda bei au itashuka bei?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.